Unaweza ukafanya vizuri zaidi jioni ya leo.
You can do better than that.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, unaweza ukaketi.
May God bless you. You may be seated.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambao mko mbali tunawaalika msogee katika viwanja hivi.
Those who are a bit far, we are inviting you to come a little bit closer.
Sawa, fundi mitambo ongeza kidogo sauti.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlioko mbali tunawakaribisha.
Those who are a little bit far, we are inviting you to come a little bit closer.
Asante sana watumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Thank you very much, servants of God.
Naomba tuwapigie makofi watumishi wa Mungu.
May we give a clap offering unto our praise and worship.
Asante sana kwa utumishi wenu mwema. Asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Thank you very much, our praise and worship. May God bless you so much.
Asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
May God bless.
Jirani yako jioni ya leo ni jioni maalum sana.
May you say to your neighbor, this is a great and a wonderful evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Umemwambia?
Have you told your neighbor that this?
Hata ukiwa nyumbani mwambie jirani yako au rafiki yako nyumbani.
Even in your homes, you can tell your neighbors and your friends that this is a wonderful evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wataokolewa, watu wataponywa, watu watafunguliwa na jina la Bwana litainuliwa.
People are going to be saved this evening. People are going to be healed. People are going to be delivered. And the name of Jesus is going to be exalted.
Ngome za shetani zitaanguka,
And the devil and his agents are going to fall down.
madhabahu za giza zitaanguka,
And all the things of the enemy are going to fall down.
kwa sababu madhabahu ya Yesu Kristo imeinuliwa.
Because Jesus is being raised this evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna jiwe litakalobaki bila kuguswa jioni ya leo,
There is no person or any stone that will remain untouched this evening.
maana ni jioni ya mwisho katika kipindi hiki cha mkutano,
This is our last evening in our crusade.
lakini mambo makubwa yameendelea siku nne zilizopita.
But I want to tell you, great things have been witnessed in the past night.
Watu wameponywa kwenye viwanja hivi, watu wamefunguliwa kwenye viwanja hivi, watu wameokolewa kwenye viwanja hivi, na madhabahu za wachawi huko ziliko zimeanguka.
People have been delivered in this place. People have been healed and delivered in this place. People have been saved in this place. And all
The altars of witchcraft.
the altars of the enemy and of the witches have been destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Midizini, amani imekuja Midizini.
People of Midizini, peace is coming unto you.
Haleluya, Midizini.
Hallelujah, Midizini.
Mwisho wa kuteswa watu wa Midizini, maana nuru ya Kristo imeinuka.
This is the last time that you are going to be troubled by the enemy. Jesus is being exalted.
Wachawi waliofikiri wanakamata Midizini,
Witches which thought that they are going to have
wakati wao umekwisha,
people, witches who thought were going to reign in Midizini, I want to announce that this is their end.
muda wao umekwisha.
Their time has come.
Midizini ni wakati wa furaha.
Midizini for Jesus. This is your hour.
Kama unaamini sema haleluya.
If you have faith and you believe, can you say amen?
Kama unaamini sema haleluya.
If you have faith, can you say amen?
Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi.
The Bible says, because of this reason, the Son of Man was revealed so that he can destroy the works of the enemy.
Kwa sababu hii Yesu alikwenda msalabani ili nguvu za wachawi Midizini ziharibike.
Because of this reason, Jesus Christ was persecuted on the cross so that the works of the witches may be destroyed.
Kama unanielewa sema haleluya.
If you hear me, say amen.
Kama unanielewa sema haleluya.
If you hear me, say amen.
Nisikie mtu anasema amina.
I want to hear someone saying amen.
Hata ukiwa nyumbani wachawi wamekuwa wanakusumbua, sikia jioni ya leo, kama kanisa la Mungu, we have been placed in this place
Even if you are in your home and the witches have been bothering you, I want you to listen this evening. Tumebarikiwa mahali hapa ili tutangaze nuru na kufukuza giza katika mahali hapa.
to declare light and to chase darkness in this place. So as a pastor of this church,
Kwa hiyo kama mchungaji wa kanisa hili,
as an ambassador of Jesus Christ, I came to announce that the time has come, the hour has come, that the light of Jesus Christ must shine.
kama balozi wa Yesu Kristo, nimekuja kutangaza ya kwamba wakati umefika sasa, saa imefika sasa. Nuru ya Yesu Kristo inatangaza.
If you believe it, shout glory.
Unaweza ukapiga makelele.
If you believe it, shout glory.
Kama una imani unaweza ukapiga makelele.
Come on, somebody shout glory.
Mtu mmoja asema amina.
I said the time has come.
Nataka nikwambia kwamba wakati umefika.
I came to
Nataka nimekuja kutangaza kama mchungaji mwenyeji,
as a host pastor, because God has given me the mandate of this place.
kwa sababu Mungu amenipa mamlaka mahali hapa.
We are not here by mistake.
Hatupo hapa kwa makosa, tupo hapa kwa sababu tumetumwa.
We are here for a divine appointment. And because of the divine appointment, for that reason I was born in this time, that I may declare, that I may declare, that I may declare, Midizini set free.
Tumetumwa maalum na Mungu. Mungu ametutuma mahali hapa. Chochote ambacho ninatangaza, chochote ambacho ninatangaza, chochote ambacho ninatangaza, naamini kabisa kwamba Midizini inawekwa.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
May God of the heaven bless you so much.
Hizo zilikuwa ni salamu za mchungaji mwenyeji
Those were just greetings from the local pastor.
akitangaza
When he announces, he is declaring that Midizini belongs to Jesus Christ.
kwamba Midizini ni mali ya Yesu. Madhabahu zote za giza hazitasimama tena.
All altars of the devil will not prosper in this place.
Unaweza ukaona watu wachache mahali hapa,
You may see a few people around this place, but in the spiritual realm,
lakini katika ulimwengu wa roho madhabahu zote zimeanguka
all the altars are crumbling and falling down,
na haitasimama tena, na tunazifuta kwenye historia ya dunia.
and they will not resurrect in the name of Jesus. We delete them in the history of the world.
Hazitasimama tena, asema Bwana.
They will not be resurrected in the name of Jesus.
Na kama unanielewa sema haleluya.
If you say amen.
Glory to God.
Hallelujah. Utukufu kwa Yesu.
So tonight we are honored
Jioni hii tumebarikiwa sana
to have the servants of God with us.
kuwa na watumishi wa Mungu kati yetu.
We have had Pastor Bishop Andrew Mukasa for 3 days.
Tumekuwa na Askofu Mukasa kwa siku 3 zilizopita.
We thank God so much for his life.
Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake.
We bless God for his ministry and his life.
Tunambariki yeye na huduma yake.
We thank God for his wife and his church.
Tunamshukuru kwa niaba ya mke wake na kanisa ambaye analiongoza.
And his church. They have been so supportive.
Wamekuwa msaada mkubwa kwetu.
They are a loving people.
Wanatupenda sana.
Their agenda is for the kingdom of God.
Habari yao ni moja, ni ya Yesu Kristo.
We don't belong to the same denomination. Hatuko dhehebu moja.
We do not belong to the same denomination, lakini sisi ni mali ya Yesu Kristo aliye hai.
But we belong to Jesus. If you are happy, say hallelujah.
Kama una furaha unaweza ukasema haleluya.
Hallelujah. So Bishop Mukasa,
Haleluya. Kwa hiyo Bishop Mukasa,
we know that the seed you have sown in this ground,
tunajua mbegu ambayo umepanda ardhini hapa,
you are going to reap 1,000 times.
naamini kabisa ya kwamba utavuna maradufu.
Doors will open before your eyes.
Naamini kabisa ya kwamba milango itafunguliwa kwako.
Things are going to open you have never thought before.
Naamini kabisa ya kwamba vitu ambavyo hujawahi kutarajia vitafunguliwa,
Because what you have done has pleased the Father.
kwa sababu kile ambacho umefanya kimempendeza Baba aliye mbinguni.
And when the Father is happy,
Na Baba akiwa amepata furaha, naamini kabisa ya kwamba anashusha baraka zake.
he releases blessings. If you believe with me, say hallelujah.
Kama unaamini pamoja na mimi, unaweza ukasema haleluya.
And just shout one word and say, we bless Pastor Mukasa and Victory Christian Center.
Unaweza ukapaza sauti ukasema tunambariki Askofu Mukasa na mke wake na huduma yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Can we do that one?
Tunaweza tukafanya mara tena.
Moja, mbili, tatu.
Tunambariki.
Tunambariki Askofu Mukasa na familia yake na huduma yake na yote alionayo na ndoto zote kwa jina la Yesu Kristo.
We bless us. Yes. Oh yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Makofi.
You may give a wonderful clap offering unto Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Together with Bishop Mukasa, God and believing God.
We will. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ya kwamba atafanya mambo makuu.
Praise the Lord.
Bariki jina la Bwana libarikiwe.
Pastor Banda came with his wife
Mchungaji Banda amekuja pamoja na mke wake
all the way from Lusaka, Zambia.
wote kutoka Zambia, Lusaka.
What a love.
Ni upendo wa namna gani?
Ni upendo wa namna gani? Hebu tuwapigie makofi watu hapa.
Tuwapigie makofi. Can we give a clap offering for them unto Jesus?
Amen.
Amen.
So he will talk more when he comes here.
Yeye atatambulisha zaidi atapokuja madhabahuni.
Praise the Lord.
Bariki jina la Yesu Kristo.
I know for the 3 days you haven't seen my wife.
Na siku tatu naamini kabisa mkumuona mke wangu.
For those who are not from here, she was engineering certain things behind the scenes.
Wale ambaye hawamfahamu, kuna vitu ambavyo alikuwa anapika nyuma ya pazia.
Hallelujah. Because when you go for battle,
Hallelujah. Unajua unapoenda kwenye vita,
you need some other people behind you.
unahitaji watu wengine wanakuwa nyuma yako.
So when the witches are trying to throw arrows at you,
Wachawi wanapotaka kupiga mishari kwako, wanakutana na moto unakuwa umewashwa.
they meet the fire that has been generated from the generator behind. Ah, come on, somebody shout hallelujah.
Mtu mwingine asema haleluya.
May she just stand. Come, come, please.
Mama mchungaji, unaweza ukaja.
Come, please.
Tupige makofi wakati mama mchungaji anakuja.
This is the wife of this soldier.
Huyu ndo mwanamke wa shujaa na mwanajeshi aliye hai. Haleluya, mama Ngoma, karibu sana.
Hallelujah!
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yeah. Love you.
Anasema nampenda.
Hallelujah. Amekaa vizuri eh? Si unaona alivyonitunza, nimebaki kuwa kijana kijana.
Anaonekana vizuri. She's looking good. She's looking beautiful.
Muda umekwenda lakini naonekana kijana.
Now she's bit old, but then she's still looking beautiful.
Nafuata nyayo za mzee Mkasa. Na mimi natembea pole pole. Hamna kuzeeka mapema. Natembea pole pole kama mzee Mkasa. Pole pole.
I'm not going to age quickly. I'll be just moving slowly, slowly, like our elder Mkasa.
Na pamoja na Pastor Banda.
And then together with Pastor Banda.
Nimewaangalia hapo. Wana umri mkubwa lakini wanatembea pole pole.
Oh, now I'm looking at them. They are quite aged, but they move a little bit slowly and surely because of the grace of Jesus Christ
Kwa sababu ya neema ya Kristo. Na kwa sababu ya amani katika ndoa.
and because also the peace that prevails in their marriages.
Hallelujah. Kwa hiyo wewe ulioa na kuolewa, hakikisha ndoa yako ina amani kwa msaada wa Kristo.
Hallelujah. So you who is married or who has been married, make sure that there is peace in your marriage.
Kama unanielewa piga kelele, sema hallelujah.
If you hear me, you can give a praise unto Jesus.